Fanya tunapata tabu sana, kwa sababu unakuta kuna harufu kubwa zinatoa, lakini kutokana wenyewe tushazoea kimazingira, unajikuta tu tunakaa hivyo hivyo. Kwa sababu hata ukisema kutoa taarifa inakuwa sasa sana tu hakuna. Kila ukitoa taarifa inakuwa sasa sana hakuna. Kwa hiyo waga tunakaa tu waga tunaangalia, lakini kuna mzee waga anajitahidi kufanya usafi. Akifanya usafi kwa asilimia ngapi unaweza kuta kidogo harufu inakata, lakini kwa asilimia nyingi tunatabika, sababu sio dampo hili tu, yapo madampo kibao, lakini ukitoa taarifa, taarifa yenyewe hazifiki serikalini. Vilete kwa serikali ni kwamba vizimba vinavyojaa wafike kwa muda mwafaka kuja kutoa uchafu, kwa sababu kama ile ukiangalia uchafu ulikuwa umejaa tayari, lakini ukija kuambia na kuambia tutakuja, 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 mwisho wa siku nakuta madhara yake ndio hivi.
Kuhusu swala hili la janga la kuunguliwa kwa kizimba hiki cha kwetu ni kucheleweshwa kwa utoaji wa taka kwa muda mrefu. Hii inatokana na nini? Ni upangaji mbovu au ufuatiliaji mbovu wa afisa mazingira, kwa sababu.